Ndoa tano watu wataka kuoana, utasikia kuna 15 wataka kuwatana. Na ndoa ambao kwamba zafanywa katika mwaka zenye kudumu, hata nusu yake hazidumu. Ni zaidi ya 75% utakuta watu wamekosana. Ndio wataalamu wasema ndoa zile siku za kwanza na miaka yale ya kwanza, mtu akiweza kutoboa mpaka akafikisha miaka 5 akawa amekaa na ule mke, basi ujue kule mbele ni sahali. Lakini ikiwa hukuweza kutoboa kwa miaka haya, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mukakosana, basi huko mbele ni tabu tu, shida kubwa, matatizo makubwa. Watu watakwenda kuingia katika sekta kama hii bila mtu kupata ufahamu wa ndoa, kwa sababu hii ndoa yataka watu pia waisome kama wanavyosoma swala, wanavyosoma saumu, wanavyosoma haji. Wewe sasa hivi ukiambiwa umepata safari ya haji, hutokwenda tu kutukua begi lako na ukaruka, ha? Lazima utaangalia, nitafanya haji, nitafanya tamatu ama ifrad ama qiran. Manake haji kuna tamatu, kuna ifrad, kuna na qiran. Sasa utaangalia, je, utafanya haji ipi? Lazima usome. Kama kwa mfano watu wengi sana hufanya hii tamatu, wakienda huanza na umra kisha akafanya haji. Lazima usome. Na sasa wewe waingia katika sekta ya ndoa, lazima uwe unao ufahamu, vipi utakaa na mkeo, vipi utaishi na mkeo, ni mambo gani yanayoleta furaha katika nyumba, ni mambo gani yanayoudhi. Manake yule unayemtukua si ndugu yako, yule unayemtukua kuishi naye ni mtu, ni mgeni, umemtoa katika mazingira tofauti, umemtoa mahali tofauti, waja kukaa naye. Wewe una mambo yako, yeye ana mambo yake, mpaka kuja kushikana na kuoana, yale mambo yakawa yako sawa katika laini, ni kazi, sio kwamba ni kitu cha mara moja tu. Sasa lazima mtu awe anayo ufahamu masala ya ndoa. Ndio utakuta Uislamu umehimiza sana watu kuoa na ikaonesha fadhila pia za kuoa, faida zake, thawabu zake. Ndio Mtume akasema, ma buniya binaun fil islami ahabu ila Allahi min at-tazwij, halikujengwa jengo katika Uislamu ambalo kwamba ni bora na lapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko kujenga ndoa. Sisi huona mtu akijenga msikiti ndio thawabu kubwa, sio? Leo kila tajiri utakuta atakujenga msikiti, atakujenga msikiti, atakujenga madrasa. Basi lau utamsaidia mwenye kuoa, utamsaidia barobaro kifedha, kimawazo, huwa umejenga jengo bora katika Uislamu, kwa sababu umejenga ilaka ya mume na mke, umesimamisha ndoa, na ndiyo katika sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepanga katika ulimwengu, yoyote anayekuja asije tu kama mnyama, uwe umepitia kwa njia za halali, umepitia katika ndoa. Leo utasikia hawa ni kina fulani. Kwa nini wakaitwa kina fulani? Kwa sababu babu yake, babu yake, ni kizazi kimepitia. Leo mwanaharamu mwaweza kumnasibisha? Huwezi. Zina pia yaleta kizazi, lakini zina yule mtoto hana nasaba. Lakini ndoa ikiwa imefungwa, utasikia huyu babake fulani, babu yake ni fulani. Ndio Mwenyezi Mungu amepanga anayekuja katika ulimwengu basi apitie njia ya ndoa, apitie njia hii. Yoyote anayekuja katika ulimwengu, ndio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile ni kubakisha kizazi. Leo ingekuwa watu hawaoani, Ulimwengu ungekuwa hakuna mtu. Akishakufa mtu basi huna kizazi wewe, utakuwa kizazi kimebakia? La, hasa kubakisha kizazi ni ile ndoa. Ndio Mtume akasema tanakahu tanasalu, muoane ili mupate kuzaana. Leo maalasafi shadidi, utakuta mtu akishakuoa mara nyingine utamsikia binti akisema, mwanzo mpaka tuzoeane, kila mtu amzoee mwenzake ndio nishike mimba yake huyo, manake tuweza kuwatana tu sisi. Wakati ye amepanga tayari, ameingia kwenye ndoa, ashapanga kwamba mpaka huyo akubaliane naye washikane vizuri ndo atazaa naye. Sasa ye tayari ana fikra kwamba mimi sitokaa katika ndoa. Kweli kuna masikizano ndani ya ile ndoa? Ye tayari atumia madawa family plan, hataki kuzaa. Au mtu akishakuzaa mtoto mmoja wawili, kwamba basi utosha bwana, siku hizi maisha magumu. Kwani wewe ndo wamlisha? Mwenyezi Mungu asema msiogopee umaskini, yeye ndo mwenye kuruzuku watu, yeye ndo mwenye kutoa riski. Nahnu narzukukum wa iyyahum, sisi ndo wenye kuwaruzuku nyinyi na hao watoto. Wewe ukishakupata mtoto tayari yule mtoto amekuja na riski yake. Ukishakupata mtoto tayari yule mtoto amekuja na baraka yake. Ndio utakuta watu pengine ameoana na mkewe, hali zao za maisha ni kawaida. Baada ya kupata mtoto wa kwanza, wa pili, Mwenyezi Mungu akaanza kumfungulia ile ile kazi yake, Mwenyezi Mungu akaanza kumbarikia, ukakuta mambo yaenda vizuri. Kumbe hajui ni kwamba Mwenyezi Mungu ataka kumfungulia. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, Mtume akasema, tanakahu tanasalu fa inni mubahi, hakika yangu mimi ni mwenye kujifakhiri yauma alqiyama, siku ya Kiyama Mtume atajifakhiri, fa inni mubahi bikumul umam yauma alqiyama. Mtume yaumul qiyama atasema hawa ni ummati wangu, hawa ni ummati wangu. Umma watakuwa ni wengi, ummati Muhammad. Sababu nini? Wamepitia katika kuoana. Ndio Mwenyezi Mungu amepanga mtu kuja katika ulimwengu ni apitie ndoa, watu waoane, na mtu azaliwe akiwa na baba, akiwa na mama. Umuhimu mwingine wa kuoa ndio wanazuoni wameeleza, wasema ni mujahadatu nafsi. Faida ya kuoa ni kwamba mwanzo waweza kupigana na nafsi yako. Vipi kupigana na nafsi yako? Ukishakuoa kwa mfano, una matamanio tayari, wewe una mke, utakwenda kuyatekeleza matamanio yako kwa mkeo. Huwa nafsi umeishinda kipande fulani, kwa sababu kitu kinachoangamiza watu, kinachopoteza watu ni hii ghariza ya shahwa. Mtu hawezi kusema ati mimi nitazuia shahawa zangu. Urongo. Shahwa utazuia, lakini itafika mahali utashindwa. We kweli waweza kujizuia usile siku zote? Huwezi. Waweza kujizuia usinywe maji siku zote? Kwa sababu haya ni maumbile Mwenyezi Mungu amepanga, ni maumbile haya, lazima mtu utamani. Sasa unapotamani uwe unao mahali pa kutekeleza haja yako, huwa umeishinda nafsi, na vile vile huwa umepata kuizoezesha nafsi yako katika kupigana nayo. Mtu akishakuoa hata mambo yake ya kawaida huwa yabadilika. Sasa wewe kwa mfano, ukiwa waishi ndani ya nyumba kwa babako na mamako, wewe uko chini ya taa. Sasa lazima uingie temu fulani, utoke temu fulani, wakati wa kula lazima uhudhurie ndio ule. Lau utachelewa chakula kimekwisha, shauri yako. Lakini unapokuwa na nyumba yako sasa, huwa ni istiklali, wewe nawe umejenga serikali yako, wewe sasa ni rais, Na mkeo ndo huwa ni waziri, umejenga serikali sasa, wewe ndio kiongozi ndani ya nyumba yako, utaingia taimu utakao, hakuna atakayekula mpaka usubiriwe wewe. Utakuwa na wewe umepata uhuru, hakuna anayekupangia wewe, ndo sasa wapanga. Ndo vitu hivi muhimu mtu asome ile ndoa, ndo ataweza kuiendesha ile ndoa vizuri. Wewe utakuta zamani wale wazee walikuwa ni maskini, sio kwamba ati walikuwa ni matajiri wana mapesa, lakini wakiweza kuendesha zile nyumba kwa raha, kwa amani, kwa mapenzi na utulivu. Sasa pesa ziko, raha ziko, lakini majumba ya wakamoto. Waweza kukuta mtu ameketi maskani mpaka saa 3, saa 4, saa 5 za usiku, na pengine ni barobaro ameoa tu juzi juzi, lakini nyumbani hakukaliki. Akiingia nyumba ya wakamoto. Leo mtu ataisoma hii ndoa, basi ataweza kuipeleka vizuri. Lengine ni mtu kupata utulivu. Ukishakuoa, kama umeoa kisawa sawa na umeamua kuoa kuingia katika ndoa kiukamilifu, basi utapata utulivu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa aya tulioanza nao asema, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum, katika alama za Mwenyezi Mungu kuonesha Mwenyezi Mungu yuko, utendakazi wa Mwenyezi Mungu uko, ni kuwaumbia nyinyi azwajan, wanawake. Katika utendakazi wa Mwenyezi Mungu ni kuumba wanawake, litaskunu ilaiha, ili wanawake wapate kututuliza, ili mupate utulivu kupitia wanawake. Ndio utaona hata wa mtu ni matata, spidi yeye, mara huku mara huku, waambiwa nini? Ah, mwezesheni watatulia, ili apate utulivu. Na Nabii Allahi Adam baada ya kuumbwa akawa hana utulivu, kwa sababu yuko peke yake, hana utulivu. Ndio Mwenyezi Mungu akamuumbia Hawa, akamwambia uskun anta wa zawjuka aljanna, tulia sasa, keti ndani ya pepo. Pepo ina raha ina nini, lakini kwa sababu hana mwenzake pia ilikuwa kwake si raha. Lakini baada ya kuumbiwa Adam, kuumbiwa Hawa, ndo akapata utulivu. Ni kupata utulivu mtu anapooa. Vile vile ndoa humsukuma mtu akaweza kufanya kazi, akaweza kutafuta maisha barobaro. Ikiwa yuko ndani ya nyumba amtegemea babake na mamake, yehu hana lazima kwenda kutafuta kibarua, lakini akishakupewa mke automatic hubadilika, kwa sababu ajua mimi lazima jioni nipeleke chakula nyumbani, mimi lazima kuna watoto wanisubiri, kuna mke anisubiri, kuna nyumba yanisubiri, ataka kulipwa marenti manini. Sasa ule msukumo ndo unaompeleka yeye afanye kazi na afanye bidii, lakini anapokaa chini ya babake na mamake, habari hana. Wangapi mabarobaro tuwaona, pengine ndani ya nyumba ataambiwa tu alipe bili ya stima, bili ya maji, hawalipi, au we simamia kitu fulani, hafanyi. Lakini baada ya kuoa ule msukumo ndo wampelekea akafanya kazi. Ndo Mwenyezi Mungu akasema, wa ankihu layama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihumullah. Waona, sio kwamba ati ukishakuoa tu utakuwa tajiri, la. Ukioa ule msukumo unaokusukuma wewe kwenda kutafuta riski na nini, Mwenyezi Mungu atakufungulia kupitia ile bidii yako. Hata kama ni maskini, Mwenyezi Mungu atakufungulia uwe utajiriki. Wengi sana ambao kwamba waliotajirika utaona ni baada ya kuoa, sio ati kabla ya kuoa. Wengi sana, kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliotukua. Ikiwa mtu ndo wanazuoni wasema ajabu na staajabu sana mtu atafuta utajiri nje ya ndoa. Anayetaka utajiri ni mtu aoe, basi atapata automatic, atapata utajiri. Kuonesha fadhila ya mtu aliyeoa si kawaida na mtu asooa. Ndio Mtume akasema rakaatani min mutaahil khairun min sab'ina rakaa min ghairi mutaahil, rakaa mbili tu kwa mtu aliyeoa basi ni bora kwa aliye asiyeoa kuliko rakaa 70. Mfano tukaja sisi watu wawili, mmoja ameoa, mmoja hakuoa. Mimi nikapiga rakaa zangu mbili nilooa, mwingine hakuoa akapiga rakaa 70, basi hanifikii mimi. Kwa nini? Sababu dini yahimiza watu waoe. Leo uchafu umeenea ulimwengu mzima na warahisishwa hunu uchafu kwa ndia zote, ili watu kusudi wasipate kuoa, lakini ni kinyume na Uislamu. Na kuna mambo ambayo kwamba tumeyazua sisi sasa hivi, hali zinazokwenda watu hawawezi kuoa shekhe, kwa sababu ni ada tulizoziweka, ni mambo tuliyoyazua sisi. Leo utasikia kuoa mtu atakiwa awe na takriban 500,000 mpaka 1 million ndio ufanye nini, ndio uoe. Nakumbuka wale wanaoinukia waona ndio usawa, ndio utakuta mtu hata ukimwambia oa, kwambia bado najipanga mimi, kwa sababu ajua kwatakana mapesa, kwa ada tulizoziweka ambazo kwamba hazina msingi katika Uislamu. Sijui utasikia mwanzo kuna nikaha msikitini, kisha baada ya nikaha utasikia sijui kuna kombe la bwana harusi, kisha sijui kuna kunyozwa siku hizi, sijui bwana harusi hunyolewa na wakalikwa na watu na nini. Haya yashakwisha. Kuna walima, kuna kupamba, kuna hinapati, kuna mambo chungu mzima. Shekhe, wewe ona hizi zote zafanywa tu ni senti, na kila tukienda mbele mambo yazidi kuwa magumu. Leo maholi usiulize, hapa kwetu kidogo sahari, lakini nenda Mombasa, holi waambiwa kukodisha holi peke yake ni 100,000. Tena kuna zenye 200,000, zenye laki, usiulize chakula, usiulize tena, na watu hushindana vyakula sampuli sampuli, sijui matunda, majuisi, sijui kuna madezati, kisha kuletwe vyakula. Shekhe maskini ataweza wapi? Sasa na yule anayetaka kuoa akiyaona yale, aona kumbe kuoa lazima ufanye hivi, ndio naye atakwenda mbio, atakwenda mbio, maskini atatundanya, atakusanya, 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 ndo afikie kuoa na yeye. Haya mambo lazima umma wa Kiislamu wayaangalie, kwa sababu tuaenda pabaya. Mfano mtu mutamwekea masharti, lazima alete pesa kadhaa, ikiwa hana hatooa. Sawa, binti yule yule pengine wapendana naye, kile kitendo ambacho kwamba chataka kufanywa kwa halali kwa njia iliyomridhisha Mwenyezi Mungu kitakwenda kufanywa kwa njia ya haramu. Kwani wangapi twaona mababa huweka vikwazo, kina mama huweka vikwazo ndani ya majumba, kisha yule binti ampenda yule mume, humwambia tena mzee wake kabisa, mimi mtana ni huyo, usiku ni huyo, fanyeni mtakalo. Mimi wewe umeweka vikwazo hapa, lazima kuletwe pesa kadhaa. Ama mtu amekuja kuposwa, mwambie bado mtoto wangu asoma, bado mtoto wangu amaliza juzi tu kusoma, ataka kufanya kazi. Kwani kazi itamzuia na kuolewa? Haitamzuia. Uislamu haukatazi mtu kuolewa na huku akifanya kazi. Mabinti wangapi wanaofanya kazi? Lakini kwa ada tulizoziweka yamekwenda kufanya mambo haya ni mazito. Leo mtu ukimuuliza kwamba anajipanga, ni kweli ajipanga, kwa sababu hali ya gharama mwaiona tulioweka katika harusi, hizo ada tulizoziweka, ambapo kwamba mambo hayana msingi katika dini.
Kwani mimi nikaha nikifanya msikitini, nikialika watu, nikitoa halua, harusi haitosihi? Harusi ni kabul na ijab. Nimekuozesha, nimekubali, nimekwisha. Ni hayo tu maneno basi. Lakini sisi tuwafanya makubwa ambapo kwamba yatatia watu katika matatizo. Leo watu wamekwenda kukopa sababu watakuteza harusi, wamekwenda kuuza maproperty sababu watakuteza maharusi. Kwa nini watu wafilisike kwa sababu ya harusi? Na hili ni jambo la sunna. Twaelekea wapi sisi umma? Bila shaka twaelekea pabaya. Leo angalia zina ilivyoenea wewe. Mabinti wa Kiislamu wanaokwenda kusoma mauniversity, wewe waambiwa idadi kubwa sana huwaleta vijana wasokuwa wa Kiislamu, humwambia baba, mimi nitaolewa na huyu, yule huambia silimu. Sasa wewe jiulize, yule dini ameitoa wapi? Kuna mabarobaro wenye dini walioinukia kwenye dini, lakini hawaozeshwi. Ndio Mtume asema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, wanapowajilia mtu ambao kwamba mmeridhia dini yake, mumeridhia tabia yake, basi muozesheni. Leo sisi twasema ikiwa atakuja mtu mumeridhia mali yake, mumeridhia kazi yake, ndio afanywe nini? Aozeshwe. Ndizo ada tulizoziweka. Leo mtu maskini atakwenda kuposa, ataulizwa ehe, ana kazi gani? Ana nini? Ndio tumpate binti yetu, sio? Huulizi kwamba ana dini, ana akhlaqi, hayaulizwi hayo. First priority tumeweka ni mali. Kweli mali yatakikana iangaliwe katika, kwa sababu asiende kumtesa binti yako, lakini mwanzo angalia, je, anayo dini? Je, anayo tabia? Ndo kisha angalia anao nafasi ya kwa sababu mtu akishakuoa ujue majukumu huwa yameondoka kwa ule mzazi, yameangukia kwa mume. Lazima chakula atoe yeye, mavazi atoe yeye, amhudumie kile kile alichokuwa akipata kwao, lazima huyu bwana asimamie kila kitu. Leo wangapi wanaoozeshwa, utakuta maskini baba ndio hufinance, kama ni babake mke, kama ni babake mume. Wako baadhi ya family utakuta wanao finance ni wazee. Lazima asukumwe pia huyu mwenye kuoa, kwa sababu yeye ndo alibeba majukumu. Kama tulivyosema, mabinti wa Kiislamu ambao kwamba wako ndani ya mauniversity. Kuna siku nyingine nilikuwa naangalia katika TV watu watoa statistics, wasema mabinti wa Kiislamu watoa mimba zaidi ya 10, zaidi ya 20, wengine wako ndani ya mauniversity, kwa sababu kila mtu kule ni huru, sio wenyewe wakwambia huria, kila mtu yuko freedom, yuko free, ana rumu yake, atamuingiza mtakaye, amtoe amtakaye. We baba uko huku uenda mbio kutafuta mafizi walipa binti yako, waona kwamba yuwasoma, kumbe na mengine pia huyafanya, hutolewa mimba na nini. Ndio utaona mara nyingine akija akiolewa, akiangaliwa binti hashiki mimba, tayari kizazi kishaharibika. Kila mara toa mimba, akitoa toa toa toa. Sababu hili jambo la harusi tumekwenda kulifanya ni zito, tumelifanya ni gumu, mpaka mtu leo hufikiria ni kama anayetaka kujenga nyumba. Utaona watu, mtu atakwambia bwana, mwakani mimi nitaoa, kama ni June, kama ni Julai, kama ni Januari, amepanga mwakani ataoa, kwa sababu jambo ni gumu. Ndio utakuta familia wote hushikana, huyo akatoa alichonacho, huyo akatoa, kukachangwa kukachangwa. Na maalasafi shadidi, mara nyingine harusi watu wataigharamikia, baada ya mwezi watu wamewatana. Harusi yenye baraka ni ile ambayo kwamba gharama zake ni ndogo, ndio Mwenyezi Mungu huibarikia harusi kama ile. Ndio Mtume akasema Mwanamke bora ni aisaruha maharan, mahari yake ni machache. Leo utakuta hutajwa mahari mapesa kweli kweli, na takwimu zasema hizi nchi ambazo kwamba tuona za Kiislamu, si sana sisi tuangalia Arabuni, tutaangalia mfano ni Imarati, ni Saudia, ni Lubnani. Basi idadi kubwa ya mabanati ambao kwamba hawakuolewa mpaka wamefika 35 years ni takriban 85%. Lubnani ni takriban 85%. Ukiangalia Syria idadi ni hiyo, Imarati ni takriban 75%. Mabinti wamekaa, mababa bado tu, kila anayekuja hawaozeshwi, kila anayekuja haozeshwi. Hutolewa visibabu, binti asoma, sijui wafanya kazi, sijui ni hivi ni hivi. Mpaka kuna kisa kimoja nimekisikia, baba yuko katika sakaratul mauti, yuwafa, binti yake amwambia baba, sitokusamehe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takwenda kukushtaki mbele ya Mungu. Kwa nini umeninyima mimi mabwana tele wamekuja kuniposa, kwa nini umerudisha posa? Leo ona ni mnyama uliomweka ndani ya nyumba, ni binadamu, ana shahwa, yuwatamani. Hasa kila posa ikija, wewe watagua, wamtaka nani? Pengine atakuja mtu na dini yake, atakuja mtu akhlaki mzuri. Ikiwa hana nafasi, Mwenyezi Mungu atamfungulia. Lakini sisi tumeweka first priority, lazima tujue ana nini, afanya kazi wapi. Ndio mara nyingine na sisi hudanganywa, utakuta mtu apeleka posa mahali, atakwenda kuomba gari kubwa kwa rafiki yake, kama ni Prado, kama ni V8, kama nini, atakwenda nalo. Jamaa akifika asema mashallah, mtu na nafasi yake, atakubaliwa. Pengine atabeba simu ya ghali, atavaa nguo za ghali. Baada ya kuoa mke atamwambia, siku ile ulikuja na gari ya ghali, mbona iko wapi? Amwambia ni rafiki yangu. Au ulikuwa na simu ya ghali, wapi? Kwa sababu kama tunavyodanganyana, si tuona twayatengeza, lakini twazidi kuharibu. Au utakuta mtu ameposa mahali hana dini, basi ataanza kuswali, ataanza kujipamba, lakini baada ya kuoa ataivua ile ngozi yake sasa, avae abaki vile vile, ye kama ni mbwa, kama ni chui, kama ni nani, atabaki hali ile ile, kwa sababu yeye ana malengo kumpata binti. Atajifanya ni mtu salihina na nini, baada ya kumpata tu ule binti basi na kumharibia maisha yake. Ndio tuambiwa takhayaru linutafikum fa innal irqa dassasu, angalieni mahali pa kutia matone yenu, hiki kishipa hugonga mbali sana. Jamii ya Kiislamu yaelekea mahali pabaya. Ndoa zetu, wengine nasema hata si ndoa, ni ndoana sasa. Manake ndoana utarusha, umshike huyu mwate, umshike huyu mwate, umshike huyu mwate. Lazima sekta ya ndoa, kama ni jamii, kama ni mashehe, kama ni... ndo mara nyingi wahimiza watu wasome hii ndoa kabla hawajaingia, kwa sababu huu ni uwanda mpana. Ndo kuna bwana mmoja alikuwa ataka kuoa. Sasa babake akamwambia, basi jifundishe kusema samahani. Asema vipi nitasema samahani? Akamwambia jifundishe. Mara kwanza, mara pili, mara tatu akasema samahani. Baadaye akamwambia, wajua kwa nini ninakwambia hivi? Nimekwambia mara nyingine waweza kuwa wewe uko right 100%, lakini ukijifanya kwamba ni mkaidi na nini, utaharibu mambo haya ndoa. Mara nyingine mke utamwambia pole na kosa alolifanya ni yeye. Lazima majumba yaendeshwe kwa busara, mmoja akiwa juu mwingine awe chini, lakini wote wakiwa juu hakutakuwa hakuna maelewano. Lazima angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake ni wanawake, lakini ameweza kwenda nao wote, ameishi na wao vizuri wote. Safari moja Mtume alikuwa akipenda chakula kipikwa na Hafsa kizuri, yuko katika nyumba ya Aisha, akaletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha hasira kama wake wenza twajua, akatukua kile chombo na chakula chake akakipiga na chini, akamwaga kile chakula na chombo akakivunda. Mtume hakukasirika, akainuka Mtume akaondoa kile chakula na kile chombo. Baadaye akamwambia Aisha, chakula ujue tumeletewa ni chetu, lakini chombo cha wenyewe, lazima utalipa chombo cha watu. Mtume hakuwa mkali wala nini. Ndio majumba yatakwenda. Lazima uwe na busara namna ya kupeleka ile nyumba, na nyumba zitakazipelekwe na dini. Nyumba hazipelekwi na mitandao, hazipelekwi na ulimwengu wa kisasa. Leo zinazovunda majumba yetu ni hizi media. Leo wewe utaonyeshwa maklipu vidogo vidogo, ati mume ameingia ndani ya nyumba, mke amekasirika, akianza kutoa noti, kimwekea mke huteka. Yaani ni kama hiyo onyeshwa ni biashara. Ukiwa una pesa, huyu atakuwa ni rafiki yako, la leo huna, huu ni adui yako. Ndo maisha hayo. Haya yataka kutuharibia majumba yetu. Hata kama ni kwenye mitandao, tusitukue ulimwengu tukatia ndani ya majumba yetu. Majumba yetu yahitajia dini kuliko dunia. Ndizo hali zetu vile zilivyo sasa hivi, lakini wa kutengeza majumba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ayatengeze majumba yetu. Wale wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wa kheri, na wanawake wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wa kheri, na wale wenye wake Mwenyezi Mungu awatengezee wake zao wawe ni wake wa kheri, na watoto pia wawe ni watoto wa kheri. Mwenyezi Mungu ayatengeze majumba yetu na atuepushie kila la shari. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu wa rasuluhu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nipatie hicho kitabu. Adhini kwanza.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته. عباد الله، اعلموا أن النكاح من أفضل النعم التي أنعم الله بها على البشر، وهو الأمر الفطري الذي جبل عليه الخلق، وهو من أسباب الدوام البشري والاستمرار الحياة، وبه يحصل المودة والرحمة والألفة كما قال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. شرع الله لنا النكاح وحث على ذلك وقال: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وقد حث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ورغب: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر التواب الكريم. الحمد لله، الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واعلموا أن الله أمركم بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه، وقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وارض اللهم عن أصحاب رسول الله، خصوصا ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى الحسن والحسين وأمهما وخديجة الكبرى وعائشة الرضا والحمزة والعباس وأصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض دين المدينين، واشف مرضى المسلمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاح إلا قضيتها رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقم الصلاة.